Nyavuni TV for more update. Ni mapema sana asubuhi ya leo, wana michezo, wana kandanda kubwa kabisa, kubwa kuliko tumekuja Kariakoo kwa ndugu yetu kabisa huyu tunamuita Mzee Alex wa Yanga ambaye ana trend sana huko mitandaoni tunapoperuzi peruzi. Leo tumeona tumsafirie, tumjie huku maeneo yake Kariakoo ambapo anapotafuta riziki ya kila siku. Mzee Alex, habari yako?
Salama bosi wangu.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri baba.
Dube safi kama kawaida yake, imeshakuwa kawaida yake.
Dube kama kawaida yake. Safi kabisa. Tayari kashaoshwa yule.
Kashaoshwa na wachungaji.
Na wachungaji.
Sawa, Yanga sasa hivi kama hivi unaona wenyewe tunasema, wanasema gari ndo limeshawaka hivyo kwa kuwa na hat-trick, kwa sababu kuna watu wanasema hat-trick ya kwanza ya NBC ya msimu huu. Unaizungumziaje wewe kama shabiki nguli wa Yanga?
Hiyo ni nzuri kwa Dube na nzuri kwa Young Africa. Kwa sababu gani? Wao walisema kwamba wao Dube sio mfungaji tena na Dube hawezi kufanya kazi. Lakini mpaka sasa hivi juzi akapiga hat-trick ya kwanza na mchezaji wa kwanza kupiga hat-trick kwenye ligi ya Tanzania hii kwa sasa hivi. Kwa hiyo Dube sasa hivi yuko vizuri. Na wajipange huko wanakokwenda. Watapigwa nyingi tu.
Watapigwa nyingi na Dube.
Watapigwa nyingi. Na Dube huyo huyo.
Sasa mchungaji unamwambiaje? Kwani hakuna wachezaji wengine pale? Kama kuna mtu aliniambia kwamba Aziz Ki naye tumpeleke kwa mchungaji akafanya jambo hilo, unalionaje?
Aziz Ki kumpeleka kwa mchungaji ni kweli inasaidia kwa sababu kuna wajinga jinga waishaanza kumfunga funga yule bwana. Kwa hiyo sasa tunataka tumpeleke kwa mchungaji kama alivyopelekwa Dube ili naye endelee kazi yake kama kawaida. Apige hat-trick na yeye mwaka huu.
Apige hat-trick. Lakini tunaona kimataifa mnasuasua wana Yanga, hili unalizungumziaje? Halikuumizi wewe kama mwananchi? Kwa sababu tumeona sawa ndani mmeanza kama hivi, lakini kimataifa bado tunaona kama jambo haliwi kuwa jambo.
Sisi kimataifa mara nyingi tukianzaga, mara nyingi ndio inakuwa kawaida yetu. Hata mwaka juzi, mwaka jana tulivyocheza shirikisho finali, tulianza kwa kusuasua, watu walishatukatia tamaa kwamba jamaa basi tena, lakini tukagonga mpaka tukafika finali. Kwa hiyo sisi wasituone hivyo, na wakifanya masara safari hii tunacheza nusu finali ya klabu bingwa.
Bwana mzee Alex, tafadhali bwana.
Hii imo klabu bingwa tunacheza nusu finali.
Klabu bingwa finali.
Finali tunacheza.
Sio shirikisho, hii ni klabu bingwa.
Sio hiyo ile klabu bingwa hiyo, sio shirikisho kwa makombe watu walioshindwa walivyosema wao. Lile shirikisho ni kombe la watu walioshindwa. Sisi sasa hivi tuko kombe la watu waliofaulu, klabu bingwa. Tunagonga finali.
Mnagonga finali.
Tunagonga finali.
Sawa, uwanja tuzungumzie kidogo kwa uchache, walau kwa uchache, uwanja wa KMC, uwanja wa Kinondoni pale. Tumeona Chamanzi mlileta malalamiko haya na yale, lakini mambo hayajawa mazuri. Lakini huku tumeona mmefungua kwa hat-trick, mmefungua kwa goli 3. Kwa maana hiyo uwanja huu sasa ni mzuri.
Kwa kweli uwanja huu sasa ni mzuri kwetu kwa sababu kule Chamanzi kule nao wale jamaa walishakuja kuja kule walileta mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo sasa hivi kwa KMC uwanja ni mzuri. Na kwa sababu tumefungwa kwa hat-trick, kwa hiyo uwanja tutautumia kama uwanja wa nyumbani. Uwanja ni mzuri.
Mtautumia kama uwanja wa nyumbani. Sawa, lakini goli mbili zimerudi. Tumeona pale 3-2. Zile mbili ni sababu ya kutokuwa Diarra au sababu kwamba mmepimana na hali ndo kama ile ilivyokuwa?
Hapana, hili ni hali ya mchezo. Diarra japo hakuwepo siku hiyo, lakini ilikuwa kama bahati mbaya. Tunaweza kusema kwamba hata golikipa yetu siku ile hakuwa vizuri, ambaye alikuwa ametumikia ile mechi siku ile hakuwa vizuri sana. Lakini ile ni hali ya mchezo. Wangerusha zote tatu sawa, lakini bahati tumepata point 3, haina shida, tunaendelea.
Haina shida.
Haina shida.
Na msimu huu pia mnajiona wapi kwenye msimu wa NBC?
Msimu huu sisi wajipange. Kama watu hawajapiga hat-trick pale Simba sijui. Huyu Dube anasema Dube sasa hivi mmemfunga, mtamwambia yule. Kama hajakupiga hat-trick wewe mpaka wewe utasema mwaka huu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba hata mkikutana tena na Simba tena
Yule anapigwa mkono tena. Yule mkono unamuhusu baba.
mzee.
Simba.
Kono la nyani
Simba kama Simba, kono la nyani babu. Linakuhusu tena kama mwaka jana.
na Dube atatupia.
Dube ana mbili kwenye mechi ya Simba. Kono la nyani unapigwa tena. Haina ubishi. Wewe jipange tu na maradhi yako yale.
Lakini kocha wa Simba naye si haba, tunaona mambo yake makubwa ambayo anayoyafanya si haba. Hilo halikutishi bwana Alex?
Mimi lile bwana alinitishi kwa sababu gani? Yule kocha kaanza tu na upepo mzuri. Lakini yule kocha mimi nasema kabisa pengine hata msimu huu hamalizi msimu huu, atarudi kwao kama alivyorudi mwenzi yule aliyetoka. Yule anarudi kwao. Wewe subiri msimu huu uishe, msimu wa pili ukianza yule kocha tunamrudisha kwao. Na Yanga ndio atakayemrudisha yule kocha kama kawaida yao.
Sawa, Yanga unasema ndo atamrudisha yule kocha. Juzi niliongea na moja ya mashabiki wa Yanga, anasema kuwa anakuazika sana na performance ya Baka. Kwa upande wako wewe unaizungumziaje? Ni kweli mashabiki wa Yanga Afrika mnakuazika na performance yake hasa kwa kipindi hiki?
Hapana, wewe ukiona mtu anaongea hivi kidogo hayuko kwenye mchezo. Kwa sababu wachezaji mara nyingi wakati mwingine kuna siku mpira unamkataa, kuna siku mpira unamkubali.
Kwa hiyo hii ni hali ya mchezo. Kuna siku mchezaji anaamka vibaya, kuna siku mchezaji anaamka vizuri. Kwa hiyo ni hali ya mchezo tu. Baka bado yuko vizuri. Hakuna beki kama Baka nchi hii.
Kama shabiki wa Yanga unasema kabisa kwamba nani tuachane naye kama ndo usajili mpya unakuja, usajili mpya dirisha dogo unakuja, nani tuachane naye?
Hayupo. Mimi naona pale wa kuachana naye pale ni huyu mchezaji ambaye amesajiliwa juzi. Nani huyu hapa? Huyu nani amesajiliwa juzi huyu? Baleki Stari hayupo.
Ndio.
Baleki huyu mwingine huyu. Hajatukosesha magoli siku ile. Nani huyu jamaa huyu?
Yupi huyo?
Yuko mchezaji mmoja hapo kati hapo.
Kibabage au?
Duke sio yule.
Duke.
Duke.
Duke mbona ni mchezaji mzuri.
Yule mchezaji mzuri, lakini naomba yule kocha bado awe amtumie vizuri. Japo mzuri, lakini mimi naona kwangu mimi naona bado. Ila kocha jitahidi tu kumweka kwenye mazoezi vizuri ili awe mchezaji mzuri. Lakini mimi kwangu naona bado.
Lakini kama kuna nafasi inatoka kwamba anatakiwa atuache mchezaji mmoja, Duke anatakiwa atuache.
Atuache.
Duke anatakiwa atuache.
Atuache.
Sawa, lakini pia wewe kama shabiki wa Yanga umezungumza hapa kwamba klabu bingwa mnaweza pia mkaingia mpaka fainali au mpaka nusu fainali. Lakini pia tumeona Simba huku shirikisho wanavyokiwasha. Unaonaje performance yao?
Simba hawajakiwasha shirikisho. Simba bado wanacheza na timu mbovu. Ingekuwa wao wanakiwasha siku ile, wala zile goli zisingerudi. Sawa bwana. Wao bado wajipange. Huku kwenye kombe watu walioshindwa huku, timu zao kwanza mbovu. Hawana timu za kucheza nazo. Kwa hiyo hao bado wajipange. Bado wajipange.
Ah bwana.
Na kama wao wanaume kweli. Mimi nilicheza shirikisho, nimepiga fainali. Sasa kama wao wanaweza mwaka huu shirikisho, wao wacheze fainali kama nilivyocheza mimi.
Unampa mtihani huu.
Nampa mtihani huu kama anaweza acheze fainali kama nilivyocheza mimi.
Sasa unasema kama wanaweza acheze fainali kama unapocheza wewe.
Fainali naam. Kama nilivyocheza mimi.
Lakini Simba wako kileleni huku kwa upande wa NBC, kwa maana ya wako vizuri.
Wako vizuri, wako kileleni, lakini ile nafasi ni ya watu. Wameshika nafasi za watu tu. Wenye ligi yao wakirudi, tunachukua nafasi zetu.
Wameshika nafasi ya Tabora.
Sio nafasi wao kama wanavyosema wao wanashika nafasi za Tabora. Lakini sisi kama sisi Dar es Salaam Afrika, ile nafasi ni yetu. Wao wamekaa kwa muda tu nusu nusu tu pale kidogo marashi yale, baadaye wenyewe tunakaa tunachukua mzigo wetu.
Kwa hiyo nafasi bado mnaitaka.
Bado tunaitaka na tunaitamani sisi ile.
Lakini mnajua mpo nafasi ya ngapi sasa hivi?
Mimi nafasi yetu tuliyo yuko sioje, sisi labda tuna nafasi ya 10, lakini ya kwanza tukimaliza ligi ya kwetu. Hata kama tuna nafasi ya 10, tukimaliza ligi nafasi ya kwanza ni yetu.
Lakini tunaambiwa kuwa mtu kama Diarra, kipa wa Young Africa, kipa wa Mali, lakini pia tunaambiwa kwamba atakaa nje ya mchezo takriban ndani ya mwezi mmoja. Hilo alikuumizi bwana Alex?
Hilo mimi linaniumiza na haliniumizi. Kwa sababu gani? Unaposajili lazima usajili wachezaji magolikipa wa akiba lazima wawepo. Kwa hiyo usimtegemee golikipa mmoja. Diarra hawezi kufanya kazi mpaka ligi ishe yeye tu yeye tu. Kwa hiyo lazima mchezaji apate majeraha kama hivyo ni nini. Kwa hiyo mimi lile liniumizi, ataka yuwepo atafanya kazi, haina shida.
Atakayewepo ndo anafanya kazi.
Anafanya kazi.
Sawa, msimamo wako kwa mashabiki wa Yanga au mashabiki wa mpira, mashabiki wa soka ambao huwa wanakuwa na mihemuko kama timu inavyofanya vibaya, unawaambiaje labda?
Mimi naomba tu kwamba wasiwe na haraka, wasiwe na mwemko, watulie, waende kwenye mpira, waangalie mechi ya timu yao inapocheza, tutafika tu. Wala wasiwe na haraka. Ligi bado mbichi, tunaendelea nayo. Wao watulie, tujue kwamba kocha anafanya nini na wachezaji wetu wanafanya nini. Mimi nina uhakika kabisa kwamba msimu huu tunachukua tena ndoo ile. Hatuna shida.
Ah, bwana Alex.
Hiyo 100 kwa 100.
Msimu huu mmeanza papatu papatu sana.
Hakuna wa kutuzuia, hakuna wa kutuzuia. Wale upepo tu.
Sasa hivi mmeshika nafasi ya tatu sasa hivi.
Upepo tu ule mjomba, ule upepo wa sulisuli tu unapita tu.
Kuna Azam, kuna Tabora pia wanakiwasha kwelikweli. Tabora kila mtu aliyekuwa juu anakiwasha naye. Unazungumziaje?
Yule nguvu yake ya soda, mzunguko wa kwanza au mzunguko wa pili yule anakuwa nafasi ikiisha ligi Tabora yule anakuwa nafasi ya 7 huko. Hiyo ni nguvu ya soda tu baba. Haendi yote yule. Hana pa kwenda yule.
Kashasema kama nimemfunga Yanga, nimemfunga Azam, basi wengine wanaojiita wakubwa pia wajiandae. Dada yetu amezungumza hilo, dada Christina. Hilo unalizungumziaje?
Yule Christina sana analopoka. Christina naye analopoka. Hajui kinachoendelea. Mali kafunga kubwa, anajua yeye tayari kashamaliza. Ligi bado. Utakuja kufunga na yule mzunguko wa pili anakula 5 yule.
Tabora.
Anakula 5.
Tafadhali.
Yule kajichongea. Yule anakula mkono mwanangu la nyani.
Amejichongea.
Amejichongea yule.
Bwana, shukran sana dada Christina. Kaka Alex hapa anasema umejichongea, unakula mkono, unakula kono. Nilikuwa na Alex hapa maeneo ya Kariakoo. Alex ameongea mambo mengi sana na ametoa majibu mengi sana. Wewe ambaye unaendelea kututazama hapa, endelea kutazama na endelea kusubscribe, kucomment, pia kushare channel yako kubwa kabisa ya Nyavuni TV for more update. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari. Shukrani.